Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu msikilizaji. Na kwa siku ya leo ningependa niwaelekeze faida ambazo hutokana na mkaa, unga wa mkaa, yani charcoal powder, unga wa mkaa. Na mkaa ambao tunaongelea ni mkaa ule ambao ni mzito, sio mwepesi, lakini pia ni ule mkaa ambao mti wake inatumika kama tiba. Kwa hivyo unaweza ukatafuta mkaa wowote ambao ni mzito, isiwe mwepesi, iwe ni mzito, yani ukiushika ni mzito. Kwa hivyo unaweza ukausaga vizuri kabisa. Baada ya kuusaga huo mkaa vizuri kabisa, unapata unga. Ndugu msikilizaji, ukishapata huo unga basi inaweza kuwa ni tiba kubwa sana katika mwili wako wewe. Najua wengi wanaweza wakashtuka, lakini ukweli ndio huo, na ipo siku nitawaelekeza au nitawaletea hii video live na namna ya kuandaa. Sasa mkaa inafanya kazi gani au unga wa mkaa kiafya? Kwanza kabisa, unga wa mkaa inaweza ikaondoa au ikapunguza kasi ya sumu, au kwa mtu aliyekunywa sumu itapunguza kasi ya sumu hiyo, na inaweza ikamfanya atapike, yaani kama vile unavyoona maziwa fresh kwa mtu ambaye amepewa sumu. Hivyo basi unaweza ukampatia huyo mtu unga wa mkaa, kimaana kwamba kijiko kikubwa kimoja kwenye maji ya moto glass moja kutwa mara mbili, au mpaka pale atakapopata nafuu kwa kutapika au kukojoa sana na kadhalika. Lakini unga wa mkaa pia inasaidia mtu mwenye homa kali na kichwa kuuma sana, yani homa inayoambatana maumivu ya kichwa kiasi kikubwa. Endapo ukichukua unga wa mkaa unausaga vizuri na kuwa laini kabisa, alafu unauchekecha safi, unampa kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 3 hadi 4, basi atapata matokeo mazuri sana. Na tiba nyingine kwa kutumia unga wa mkaa ni pamoja na kutibu maumivu ya uti wa mgongo au kiuno. Unaona, kama una maumivu makali kwenye kiuno, yani lumbar pain, pamoja na uti wa mgongo kiujumla kwenye cervical na shingo, kama inauma au iko upande moja, yani unaamka unaweza kukuta shingo iko upande moja au inauma sana, haitaki kurudi upande mwingine, basi tumia unga wa mkaa. Utafanyaje? Unachukua unga wa mkaa wa kutosha vizuri kabisa, alafu unachukua maji ya moto au maji ya baridi kabisa, unauloweka kidogo, yani unachukua ule unga unafunga kwenye kitambaa, alafu ukishafunga kwenye kitambaa kikubwa tu, alafu unachukua maji ya baridi kabisa unaulowanisha, inakuwa kama tope kwenye kitambaa, huku umeufunga vizuri. Then unafunga pale ambapo panauma, kama ni shingoni au kwenye kiuno au kwenye magoti au kwenye uti wa mgongo, unaufunga pale. Unaweza ukakaa nayo kama masaa 2 hadi 3, then ukatoa. Utafanya hivyo kila siku mpaka pale utakapopona. Utapata matokeo mazuri sana ise. Na unga wa mkaa kwa mtu ambaye ana kidonda ndugu au ana kidonda kiponi, unachotakiwa kufanya, unachukua unga wa mkaa unaulowanisha vizuri kwa kutumia maji ya uvuguvugu, alafu unafunga pale kwenye kidonda. Inavuta sana sumu, inavuta sana sumu. Unafunga kwa muda. Usiweke unga mkaa moja kwa moja kwenye kidonda. Ina maana kidonda kitakapopona uweusi utabaki pale kwa sababu ina nguvu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kufunga kwenye kitambaa alafu unafunga kwenye kidonda. Kwa hivyo ile sumu itavutwa na unga wa mkaa kwa kiasi kikubwa. Hizi ni tiba ambazo ni adimu sana, lakini zinafanya vizuri na watu wengi hawajui. Kwa hiyo unaweza ukafunga angalau kwa siku masaa 4 kila siku mpaka pale utaona kidonda kinaelekea kupona. Lakini pia kwa mtu ambaye ameng'atwa na nge au nyoka, unaona pale palipong'atwa, kwa huduma ya kwanza ya haraka haraka, kama hamjampeleka au mnataka kumpeleka hospitalini, labda ni mbali, basi chukua unga wa mkaa ulowanishe vizuri, alafu funga pale kwenye kidonda. Huwezi amini, mpaka mtakapofika hospitalini mtakuta ana unafuu mkubwa sana mgonjwa, kwa sababu unga wa mkaa una uwezo mkubwa wa kuvuta sumu ya nyoka au nge au wadudu wengine kupita maelezo. Na ndio maana ndugu msikilizaji, watu wa zamani walikuwa wanachukua maiti wanaweka juu ya mkaa, inakuwa haiharibiki haraka, inakaa muda mrefu. Lakini kama unataka kutoa sumu mwilini, Kama unataka kutoa sumu mwilini, una sumu nyingi mwilini, unachotakiwa kufanya ni kuchukua unga wa mkaa, unausaga vizuri na kuwa laini kabisa, alafu unaweka kwenye maji ya moto glass moja au maziwa fresh glass moja. Yaani unachukua kile kijiko kidogo cha sukari kijayo, weka kwenye maji ya moto au maziwa fresh glass moja. Utatumia kutwa mara mbili angalau ndani ya siku 5, lakini maji ya moto ni nzuri zaidi. Utatoa sumu kwa kiasi kikubwa. Na pia kama unahisi tumbo limejaa gesi au bloating, unaona? Unahisi tumbo lina shida kidogo au hauko sawa, limejaajaa na vitu kama hivyo, basi unachotakiwa kufanya ni kuchukua unga wa mkaa, kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto glass moja, kutwa mara mbili mpaka pale utakapopona. Utapata matokeo mazuri sana. Na ndugu msikilizaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.